Mtoto wa shule, aidha ni mtoto wa chuo, aidha ni mtoto wa shule ya msingi ama sekondari, akashiriki kushiriki na mwanaume ambaye ni mme wa mtu ama ni mtu ambaye anamzidi umri, kwa sababu taulo ya gesti kuna mama ntilie ambao wanazitumia mara anamaliza shule, anaacha shule, anaenda kuuza baa.
Eh?
Kwenu hamna ambaye alishawahi kuuza baa. Taulo ina asilimia 99.9 kwa kuvunja nguvu za kiume. Taulo ya gesti inaongoza kwa kuingiza jini mahaba katika mwili wa mwanamke. Yaani mwanamke ana uwezo wa kumfunga mme wake ama mpenzi wake ama mchepuko wake kwa kutumia taulo, asishiriki tendo la ndoa na mwanamke aina yoyote tofauti na yeye.
Hiyo sentensi nzuri kama tumeipenda hivi, au sio?
Unajua taulo ya gesti unaweza ukamnenea mwenzio anayetembea na mmeo na akanuka sehemu ya siri mpaka anakufa.
Hi, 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 hi. Tuzungumzie swala la taulo, ambapo imekuwa ni kama unapokuwa uko na mpenzi wako. Mimi hii hapa naiweka kwa hasa kwa wadogo zangu na sisi ambao bado tuko single, kama hatuko single, tuko kwenye mahusiano.
Ndio. Ndio.
Tunawakaribisha wapenzi wetu nyumbani kwetu au wanatukaribisha kwenye nyumba zao.
Ndio. Ndio.
Tunatumia mataulo ambayo yako mle kwenye nyumba zao, ama wanatumia mataulo yetu, au hata tunapokwenda kwenye mahoteli tunatumia yale mataulo.
Ndio. Ndio.
Mimi mpaka saizi unajua, mpaka nimeanza hata naenda gym nikichukua, kwa sababu gym tunaenda kuna mataulo tunapewa.
Ndio. Ndio.
So kila nikichukua ile taulo najiuliza, kwa hiyo ili taulo limepita, hata kama yanapigwa mpaka pasi sawa, yanafuliwa na maji moto, kila najiuliza limepita kwa nani na nani, unajua ile kwa hiyo hapa mimi sasa nabeba vitu vingapi?
Ndio. Ndio. Ni sahihi.
Je, niwe naenda gym na kanga yangu au na taulo langu?
Ndio.
Yaani mambo ni mengi ambayo mtu unakuwa unayafikiria kichwani.
Ndio.
Tufungulie zaidi swala la taulo.
Ndio.
Mimi na mpenzi wangu, na acha niseme kweli, kuna ambaye ana wapenzi, sio mpenzi, ana wapenzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lile taulo linamwathiri kiasi gani?
Naam.
Au linamharibia nini? Au linamfanya nini?
Naam. Unajua taulo kama taulo. Taulo ni kitu ambacho watu wanakitumia kwa ajili ya kujisaidia wawe labda mtu anajipangusa kwa ajili ya joto, mwingine anafanya kwa, na taulo inatumika kwa njia tofauti tofauti. Taulo madhara yake ni makubwa, na taulo faida yake pia ni kubwa, na taulo inasababisha vitu vingi. Tunaenda kwenye sababu ya kwanza ambayo mimi huwa nasababisha na siipendi taulo. Taulo mtu anapoitumia, mfano umesema kwamba nyumbani, kwa sababu kuna wengine watajiuliza ya gesti ama ya nyumbani.
Yes.
Ya nyumbani haina shida, ile itakuwa na shida kwa sababu mwenza wako umjui kapitia wapi, hujui katoka kwa nani, hujui alikutana na nani. Kwa sababu taulo la gesti, mtu ambaye ana imani sana za kishirikina ana uwezo wa kujifuta na akanena anachohitaji kwenye kile taulo. Akasema mimi mke wangu anasumbuliwa hapati mtoto, naomba kuanzia sasa nikimaliza, akimaliza kujifuta niondoke na taulo ama niondoke na pisi ya taulo au nyuzi ya taulo. Umenielewa? Kwa akimaliza kunena na akanuia vizuri, akakutana na anayejua kama mimi, na ana uwezo wa kumfunga yule mtu asizae maisha yake yote.
We.
Na pia taulo, mwanamke pia ana uwezo wa kumfanya mwanamume asishiriki tendo la ndoa na mwanamke aina yoyote tofauti na yeye.
Hiyo sentensi nzuri. Kama tumeipenda hivi, au sio?
Yaani mwanamke ana uwezo wa kumfunga mme wake ama mpenzi wake ama mchepuko wake kwa kutumia taulo. Anaponena kila anachohitaji na akachukua nyuzi ya taulo, alafu yule kaka akajifuta na ile taulo, I swear hawezi kushiriki tendo na mwanamke aina yoyote bila yule mwanamke. Akiwa na wanawake wengine hapati hisia, akiwa na mwanamke huyu ndiye anapata hisia. Umenielewa? Kwa hawezi, na hawezi kumuuliza kwa nini nikiwa na wewe hivi, hawezi kumuuliza. Umeelewa? Kwa hiyo taulo ina uwezo Ila ikimpata mtu ambaye anajua anafanyaje.
Mhm.
Umenielewa? Taulo hiyo hiyo ina uwezo wa kumfanya mtu, yani labda tufanye mtu una mpenzi wako kakukwaza au amekuuzi chochote kile, yani ni mtu ambaye atulii katika mahusiano.
Yeah.
Mtu anaweza akachukua ile taulo akanuia na akachukua nyuzi na akamfunga mtu.
Mm.
Umenielewa? Kwa taulo ina madhara na taulo ina faida, kwa sababu taulo ya gesti kuna mama ntilie ambao wanazitumia,
Eh?
kwa sababu taulo ya gesti nyuzi yake ikisagwa na kuna vitu ambao wakichanganya, I swear unaweza ukakaa unasubiri chakula, watu wamejaa, wanahudumiwa huyu, wanahudumiwa huyu, wewe bado umekaa mpaka unajiuliza shida nini na unajibiwa vibaya na uondoki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeelewa? Yaani unajibiwa tofauti na upo tu unasubiri chakula.
Lakini upo tu unasubiria chakula.
Muda mwingine kinaisha, unasubiri kitengenezwe kingine. Hivi kiko mbali, ati asubiri tu kidogo. Kumbe ndo kinaandaliwa ili tengenezwe. Kwa sababu kwa taulo, nyuzi ya taulo imetumika.
Nyuzi ya taulo imetumika. Mm.
Kwa hiyo nyuzi ya taulo ina faida nyingi na ina hasara nyingi, kwa sababu taulo ina uwezo wa kusababisha, unajua vijana wengi, wa baba wengi na vijana wengi, nguvu za kiume zimeisha bila kutambua.
Yes, kabisa.
Taulo ina asilimia 99.9 kwa kuvunja nguvu za kiume.
Mm.
Kwa nini?
Ah.
Mwanamke aidha mwanaume ameshiriki tendo na mwanamke. Baada ya kushiriki tendo na mwanamke, mwanaume akajifuta. Umeelewa? Mwanamke akaenda kaoga bila kutambua kwamba yule alijifuta, akaoga akajifutia. Aiswe, lazima kila kukicha utakuwa unashuka. Umeelewa? Kwa watu wanakimbilia kunywa madawa mengi, wakati suluhisho ni ile taulo pia.
Mm.
Unapaswa uelekezwe ni jinsi gani utachukua ile taulo ufanye na utarudi kuwa sawa bila kutumia dawa. Kwa wengi wameamini ushirikina kwamba mimi nachawiwa, kumbe yeye ndo kajiroga. Ndio maana kuna siku niliwahi kusema kwamba unapokuwa katika mahusiano au unapokuwa katika ndoa, unapochepuka unajitia mikosi, nuksi nyingi kuliko, yaani unajitia nuksi mara 100 unapokuwa na mwenza wako alafu unamchiti mwenza wako, yaani unajitia janaba kubwa ambalo huwezi kulitoa.
Okay. Yes. Yes. Ndo ile unashangaa mambo yako hayaendi, mbona ghafla tu yaani mkataba ulikuwa unasainiwa ule, sasa mbona mambo tena yamebadilika?
Ndio. Ehe. Ehe.
Mara umepata ajali, mara sijui mzigo umeibiwa wapi, nyumba imeungua.
Ehe. Ndio. Mara umefukuzwa kazi, mara rafiki amekuchukia ghafla, maneno yanaku Ehe.
Ah, ah. Eh, mara unapigana na watu tu barabarani, na wewe ulikuwa sio mtu wa ugomvi.
Yaani mtu akitaka kuamini kwamba taulo ya gesi ni mbaya, atoke kushiriki na ile taulo, alafu usiku akalale, ndoto atakayoota ni tofauti na siku ambazo hajalala gesti na kujifuta taulo.
Mm. Yaani unakuwa na usiku mzito.
Unakuwa na usiku mzito kwa sababu unakuwa unaona vitu 100 kidogo.
Mm.
Ndio maana siku hizi unajua mahusiano mengi yanavunjika.
Mm.
Mtu anafunga ndoa leo, kesho ndoa imefanyaje? Imevunjika. Ni kwa sababu gani? Mtu anajua ameingia katika mahusiano mapya na anaenda kufunga ndoa, lakini hazingatii kwamba ana ndoa siku fulani au muda fulani.
Mm.
Yeye ameshaandaa mchepuko wake, anaenda kukutana naye loji. Unapokuja kuoana na mke wako, kile kifungo kinakuwepo. Kwa ni ngumu sana hii ndoa kuja kudumu tena. Mtoto wa shule, aidha ni mtoto wa chuo, aidha ni mtoto wa shule ya msingi ama sekondari, anapodiriki kwenda gesti na taulo, akashiriki kushiriki na mwanaume ambaye ni mme wa mtu ama ni mtu ambaye anamzidi umri, akikuta watu wapendo shirikina, I swear kupata mtoto na elimu yake itaharibika, na anaweza akasoma, kwa sababu mtu anaweza akasumbuka kutafuta ajira, ni mtoto wa kiume, anaweza kukutana na binti ambaye ni mdogo katika gesti au sehemu yoyote, atumie chochote, siwe taulo au atumie kitambaa chochote atakachokitumia, Achukue kile kitaulo, kile kinyuzi kile, atumie.
Yes. Mm. Yeah.
Kuna jinsi ya kutumia. Akitumia aisiwe nyota na baraka na neema ya yule mtoto yote itahamia kwake.
Inaenda kwake.
Kwa huyu mtoto utashangaa tabia ambazo hazipo ndizo anazozifuata. Unashangaa binti yako kabadilika ghafla. Mara anamaliza shule, anaacha shule, anaenda kuuza baa. Kwenu hamna ambaye alishawahi kuuza baa. Hamna ambaye ni msumbufu, hayupo. Utasikia jina aliloanzishwa, kumbe alianzishwa pia alikuwa sahihi. Kumbe ni kosa ambaye alifanya. Ndio maana wengi wanaongoza sasa hivi kwa utasa,
Oh, okay.
kutokupata mtoto. Mtu anapata dalili zote za ujauzito kwa sababu taulo ya gesti inaongoza kwa kuingiza jini mahaba katika mwili wa mwanamke kwa 90%. Ndio maana binti akitumia taulo ya gesti hawezi kupita miezi 3 hajaota anashiriki tendo la ndoa. Na baada ya kuota unashiriki tendo la ndoa ndio anakuwa anapata dalili za ujauzito lakini hapati mtoto. Anaweza akashika ujauzito na ukapotea. Au anaweza kazaa na mtoto asimalize mwezi na mtoto akafa.
We.
Umeelewa? Kwa wengine wanazeeka mpaka wanakufa bila kupata mtoto, lakini chanzo ni taulo ya gesti. Kwa wengi wanafikiria nimerogwa, nimechawiwa. Hamna, unaweza mchawi ni wewe mwenyewe, angalia ni wapi ulipopita.
Au ndo hivyo ndo nahangaika lakini haji, yani unapimwa kila kitu, unaenda hospitali, unafanya kila kitu, lakini unaonekana uko sawa.
Unajua taulo ya gesti unaweza ukamnenea mwenzio anayetembea na mmeo na akanuka sehemu ya siri mpaka anakufa.
Hi, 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 hi.
Kwa hiyo watu wanaichukulia ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana. Na hata wewe ukiwa na mji wako unapoishi, mwanaume akikuambia ameoa, afu unamkaribisha kwako, alafu anajifutia taulo yako, kuwa makini sana. Kama unampenda, ichukue ile taulo, weka kwenye kabati, itunze, isitumike tena.
Kabati. Ila akija tena nikiendelea kumpa hiyo hiyo sawa.
Yaani akija ukimpa ile ile, kuna jinsi ambavyo mtu anaweza akatumia.
Yeah.
Pia inaweza ikawa mbaya pia katika familia. Wengine wanasahau familia. Taulo inaweza kusababisha ukaitumia, ukaitunza.
Oh.
Kuna jinsi ya kukielekezwa. Mwanaume anakuwa hata yuko kwake, anaweza kaa yuko na mkewe, lakini unashangaa na kuota.
Au unashangaa na anajiita jina lako kwa mkewe.
Anamuita.
Jamani, haya mambo bwana ni mazito sana jamani. Umeniogopesha pale uliponiambia unaweza ukawa na saini zote za ujauzito alafu usipate au ukawa tasa.
Ndio.
Ina happen unajua.
Ndio.
Na sasa hivi wanawake wengi sana yani wanahangaika. Tuseme tu kweli, yani na ndio maana wauzaji hata wa hizi product sijui hii inakusaidia nini, hii utabeba mimba, hii utafanya nini, na wanazinunua kwa bei ghali kweli.
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Inaweza ikawa pia hii ndio moja ya njia ya wao kuweza kuondokana na haya matatizo, lakini pia ni sisi wenyewe tunayakaribisha kama wanawake.
Ndio. Ni sahihi. Unajua watu wanaweza kahisi kwamba wale wanaouza dawa hawauzi dawa sahihi. Sio sahihi. Sababu mpaka mtu ifike hatua wanafanya vile wale watu, ujue wameshathibitisha na wakajua. Lakini wewe chanzo ya kwenda kutumia ile dawa, unajua shida yako inatokea wapi. Kwa wengi hawajui shida inatokea wapi.
Nini? Yeah.
Kwa sababu mfano taulo hii umejifunga hivi, alafu unaenda kupiga mswaki.
Yes.
Kama ni mwanamke unapiga mswaki. Kuna wanawake wengine wana tabia wanaacha, unajua siku hizi nani za kisasa siku hizi unakuta sehemu imetengwa sinki ya kawaida na kuna ya choo.
Yes, mabafu na choo. Sinki. Yes.
Kwa mtu anaacha ya kawaida anaenda chooni.
Yes. Na chooni.
Unapofunga taulo alafu umetoka kushiriki na mtu, alafu unapiga mswaki unarudishia mle.
Unatemea pale.
Yaani huyo mtu hawezi kupita miezi hata miwili au mitatu, utasikia anasumbuliwa na uvimbe tumboni. Umeelewa? Kwa sababu 90% ya majini huwa yanaishi katika choo, vyoo.
Vyoo.
Umeelewa? Kuna majini ambayo yanaishi katika vyoo.
Vyoo.
Na yale majini huwa ukishatema mate pale, ukaenda ukakaa, ukajipaka mafuta, ukakaa kwenye kioo, unapotoka pale unakuwa umemvuta.
Ah.
Kwa unapoenda unakaa kwenye kioo ukatumia marashi ambayo inamvuta kumtoa pale, unakuwa umeshaishi naye.
Ah.
Kwa usipopata uvimbe, unakuja kupata ile nafsi inakuvaa, inakaa katika homoni yako. Kwa mtu kuja kupata, unapata dalili zote za ujauzito kabisa, hadi miezi unapichanisha, hadi unachelewa, lakini mwisho wa siku unakuta sio ujauzito. Utofauti unakuwaga ni upi? Mtu anakuwa anapata maumivu makali chini ya kitovu, au anapofanya tendo la ndoa anakuwa anapata maumivu. Ukiwa unapata maumivu, ujue ni ile nafsi ipo inaishi kwako.
We. Sasa mimi mwenyewe pia nimepata hiyo hali.
Umesikia?
Ukuta nimelichukua kwenye kioo bafuni.
Umeelewa? Kwa hiyo watu wanatoka na matatizo sehemu alafu wasielewe. Kwa mwisho wa siku wanakuja kuingia katika matatizo alafu wasielewe wanaliepusha vipi. Kwa mtu anazunguka anatumia madawa mpaka mtu anasingiziwa labda ndugu yako kakufanyia hivi, kumbe hamna mtu yote anayehusika.
Yeah. Ni wewe mwenyewe.
Chanzo ya matatizo ni wewe mwenyewe. Umeelewa? Kwa taulo ya gesti au taulo yoyote ambayo unaitumia, alafu wewe unakaribisha leo mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu, kesho kutwa huyu, sio nzuri.
Kesho yule.
Maana taulo ni kitu ambacho kinatumika. Kuna wengine wanatumia kwa manufaa yao, kwa fikra zao, kwa sababu zamani watu walikuwa wanatumia nguo za ndani.
Yes.
Ndio maana mimi mara nyingi huwa nakataza watu wasipende kuogea nguo za ndani. Maana nguo ya ndani ni nzuri tu kumwogesha mtoto ambaye anakojoa kitandani.
Yes.
Ukimwogesha nayo, ukamfuta nayo, anaacha kukojoa. Lakini kwa mtu ambaye ni binti anayependa kuogea nguo ndani, ni ngumu sana huyu binti kuwa na mwanaume mmoja.
We. Hii nguo yangu mwenyewe nikijisugua nayo hivi ile.
Ndio.
Na afu sisi Waswahili tuna tabia hiyo sana.
Ndio.
Yaani ukiipiga povu hivi imekolea povu unaji.
Yaani ukipiga mahesabu ya wanawake ambao wamedumu katika mahusiano yao takriban hata miaka 3, huwezi kukuta kwamba wamezoea kuogea nguo ya ndani. Umeelewa? Lakini binti anayeogea nguo ya ndani, 90% mahusiano yake ya lazima yatamtesa. Kwa zamani watu walikuwa wanatumia nguo ya ndani kuchukua nyuzi, kufanya hichi. Sasa hivi wamekuta ni taulo, kwa sababu taulo ina uwezo wa kumfanya mtu akawa na mvuto.
Yeah.
Kwa sababu taulo ya gesti inaweza kusababisha kupeleka watu madarakani. Wengi mmewapeleka madarakani, wanaagizwa wanaenda kufanya hivi na kaenda hata kwenye na unaweza kushangaa unapiga kura bila kutambua. Kwa hiyo watu wengine wanafanya vitu kwa maslahi yao. Watu wengine wanafanya kitu kwa sababu ya kitu. Wewe dada wa watu unaenda utambui. Wewe unajua mwenzio anakupenda, kumbe ana manufaa yake yeye anajua yeye mwenyewe. Na atakuhudumia jinsi unavyohitaji. Na hawa watu wakishafanya hivyo wanakuwa nakupenda na anakufanyia chochote kile, kwa sababu anaruhusiwa kukuweka karibu ili moyo wako usuzike mpaka ile kitu kifanye kazi. Kwa taulo ya gesi ina mambo mengi. Imewapa watu utasa, watu wamekuwa wagumba mpaka leo, wengine hawana watoto, wengine wamekuwa uzabaa wakati walikuwa sio hivyo, wengine kazi hamna. Sababu taulo ya gesi hata sio tu mwenza wako. Mfano kwenu mnaishi hata wawili, watatu, wanne, mkawa mnapenda kushare nguo, awe dada yako awe mdogo wako. Kushare nguo nayo sio nzuri. Yaani hata kama umezaliwa tumbo moja, yani pia nayo sio nzuri. Kwa sababu dada yako hujui ni nani anayetoka naye.
Ndio.
Umeelewa? Na nafsi hizi huwa zinaishi. Amekesha siku nzima kaacha ile nguo akaiacha pale. Bahati mbaya labda umekuja ukaifua wewe, ikuja kuanua ukaivaa wewe, ile janaba ya yule mwanaume utaibeba wewe. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea na wanaume usihudumie maisha yako yote, ukahisi labda unatengwa au jaliwi, sijui unajitolea, kumbe umechukua nafsi ya yule mwanaume, yule naye njia zake zinafunguka.
Yeah.
Kuna vitu tunavifanya tunapaswa kumtanguliza Mungu. Ndio maana huwa mara nyingi naambia mtu kila kitu unachokifanya mtangulize Mungu katika kile. Siku hizi dunia sasa, mtu analala kitandani, anavuta shuka ndiye anasali. Yuko kwenye shuka, alafu anasema amina, anachapa usingizi.
Ni kweli. Singizi.
Asubuhi anaamka, anaenda, alafu anasikia mimi nasali sana, nasali sana. Kwa hiyo taulo ya gesti ina faida na pia ina hasara kubwa sana.
Mi nilikuwa na swali.
Ndio.
Ukiacha taulo au nguo, kuna mtu ambaye anaweza akawa ana bahati mbaya, labda ambaye anakumbwa sana na hayo majini mahaba, au ana bahati mbaya tu mambo yake na yeye, labda kwa sababu na yeye ni mhangaikaji, ameshahangaika na wengi huko, akiwa na hayo mavitu haya majini mahaba, wewe ukaenda kwake, hata kumtembelea tu, hata usichukue chochote cha kwake, maybe tu umekula au umekunywa, hata kama ni maji, kuna uwezekano wewe ukaondoka na tuseme na jini mahaba au tuseme janaba au uchafu wote pale, wewe ukakuvaa.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani maeneo yanaweza pia yakasababisha hiyo.
Hamna, hamna, hiyo inakuwa ni ngumu. Hiyo ipo tu kwa watu wanaosaidia watu, aidha mtumishi au mganga au ustazi.
Ah. Mm.
Akiwa una shida alafu ukashia naye chakula kabla hajakusaidia, hata kupe dawa milioni au akuombeeje, huwezi ukapona, kwa sababu mnakuwa mmeshare, nafsi zitakuwa zimeingia. Lakini mtu akiwa na jini lake alafu na wewe ukawa naye, haiwezi ikakupa shida.
Ah. Mhm. Mhm.
Shida ni jinsi gani umependa kipi. Inaweza kakuingia kwa sababu moja, labda
Mhm.
umesikia perfume nzuri ambaye amejipulizia, wewe hujawahi kuitumia, kwa sababu jini ikikupenda inaweza kukuelekeza cha kufanya. Aidha uvae nguo fulani, unakuwa unaipenda ghafla, upake marashi fulani, unashangaa tu, mimi sasa hivi napenda marashi haya kuliko yale ambayo nakuwa natumia, yale siyaelewi, kumbe yenyewe ndio inapenda.
Mhm. Eh. Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Kwa wewe naye umesikia harufu fulani, Datira na harufu moja nzuri hivi, hii ni unatumia marashi gani eti fulani, unapiga. Umeona? Kwa ukipiga bila kujitambua, pia pale unaweza kabeba. Mfano siku hizi mtu anaweza kaniona labda mtu amevaa pete, amevaa nini, na yeye anaiga kuvaa.
Yeah. Ehe. Yes.
Unajua hazizuiliwi.
Mhm.
Kuna mabangli zinanunuliwa, kuna vitu vinanunuliwa, lakini zile pia ni kinga, inaweza kumsaidia mtu asiingiwe na majini wala mapepo wala mtu, kwa sababu kuna zingine ambazo ukivaa hata mtu achukue nyuzi ya taulo 100 hawezi kufanya chochote kile.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Watu siku hizi wana tabia ya kuiga, fulani kafanya hivi na yeye afanye.
Anataka afanye hivyo hivyo, tuna tabia hiyo sana sasa hivi.
Kwa hiyo unapofanya kitu kwa kuiga pia inaweza ikakukosti, inaweza ikakuingiza kwenye matatizo ambayo hukutarajia.
Okay.
Lakini ufike ule afu jini mahaba ikuvae ni ngumu sana.
Mhm. Mwisho kabisa, kwa sababu naona Sadiki ashanionyesha timing kule, lakini hili la mwisho ambalo ndio nilisema nitauliza.
Ndio.
Huwa shanga zinabeba viumbe yoyote wa kuweza kuachanisha mahusiano au kukutanisha mahusiano? Zinatumika kwa namna yoyote hapo?
Shanga.
Mhm.
Unajua shanga ina uwezo wa kumfunga mwanaume asiwe mwelewa kwa mwanamke yoyote tofauti na wewe.
Mhm.
Na pia shanga ina uwezo wa kusababisha uwe ni mtu wa leo na kesho. Na pia shanga ina uwezo wa kukufunga wewe ukawa ni mtu usiyependa mwanaume. Na pia shanga ina uwezo wa kukutengenezea. Kwa shanga na vitu vingi, kwa sababu shanga imebeba vitu vingi na vile vipini vyake sio ile tu, kitu chochote kile kinachokaa kiunoni.
Kiunoni. Hey, hiyo naomba tuiweke topic.
Naam.
Ni ndefu, si ndio? Tuizungumzie.
Sio fupi.
Kwa sababu mimi mwenyewe bado nina maswali hapo ndani ya swala la shanga.
Ndio. Hiyo nitakupa ufafanuzi wake mkubwa sana sababu watu wanaipenda, ni nzuri na pia ni mbaya.
Mhm. Na wengi wanazivaa,
Wengine wanavaa kama fashion lakini
na wengine wanaiga, na wengine wanajua kwa nini wanazivaa.
wengine wanaiga.